Mwongozo mpya wa usafiri wa magari umeidhinishwa na kaunti ya Mombasa. Baadhi ya barabara ikiwemo daraja la Nyali sasa zitafungwa kwa matumizi ya trela na hata malori yenye uzani wa zaidi ya tani 10. Sheria hii, mtazamaji, sasa ina maana kwamba kuna wakati maalum ambao magari hayo hayataruhusiwa kutumia barabara hizo, anavyoarifu mwanahabari Kevin Mutai kutoka ukanda huo.
Chapisho kwa gazeti rasmi la serikali. Sheria hii mpya sasa imeweka bayana matumizi ya daraja la Nyali, barabara ya Fidel Odinga, Links na hata ile ya kuelekea Malindi. Magari yenye zaidi ya uzani wa tani 10 yatapigwa marufuku kwa saa chache kuanzia alfajiri.
Tutaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3:30. Then jioni tutaanza saa 9:30 mpaka saa 2 usiku. Manake hizo ndio time hii restriction itakuwa in force.
We have reached a point where some of the vehicles that are crossing this are in the region of 30-something thousand vehicles per hour per direction at the peak hour, and they'll keep on improving. So when we look at the traffic flow, the most crowded part is the Nyali Bridge.
Sheria hii inatazamiwa kuondoa msongamano wa magari, wafanyabiashara hasa wa kusafirisha vyakula sokoni wakitakiwa kuzingatia muda uliowekwa ili kuepuka hasara.
The notice that was put is illegal in the sense that it appeared in the Gazette notice. So if somebody violates, that will be again the Traffic Act. So the normal Kenyan laws will apply.
Ujenzi huu uko chini ya mradi wa barabara ya zaidi ya kilomita 400 ya kutoka Malindi hadi Bagamoyo nchini Tanzania. Pia inatarajiwa kuboresha usafirishaji wa mizigo na hata kuinua uchumi wa taifa ujenzi utakapokamilika.
Wanaofanya kazi ya hapa na pale, kama haitawezekana wafanye kazi hapo, sijui tutasema namna gani. Lakini kama mmesema ni kwa muda mnatengeneza barabara, kisha mambo itarudi kama kawaida, hapo tunaona pia ni vizuri.
Zamani tunajua Mombasa ilivyokuwa, na ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tumeregesha ile hali ya ufanyaji biashara Mombasa.
Mpangilio huu unatarajiwa kuchukua takriban miezi 6 kabla ya kufikia malengo yake. Serikali ya kaunti Mombasa ikishirikiana na idara tofauti serikalini kama vile KENHA, KURA na hata maafisa wa polisi ili kufanikisha utekelezaji. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.